Niko mbele yako Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa kwa sababu katika sekta ambazo unasimamia ni pamoja na sekta ya maadili, na katika maadili kuna masuala ya rushwa ndani yake. Tunashukuru sana wananchi wa wilaya ya Iringa kwa kushirikiana na TAKUKURU katika kupambana na tatizo la rushwa. Tatizo la rushwa ni tatizo mtambuka, liko kila sehemu, na mara nyingi linatokea pale mtu anapohitaji huduma alafu anatakiwa atoe kitu kidogo kwa ajili ya kupata ile huduma ambayo inaweza kuwa ni ya bure au ya zaidi. Kwa hiyo tunashukuru sana wananchi wameweza kutusaidia katika maeneo mbalimbali na maendeleo yanaonekana kutokana na ufuatiliaji wetu tunaofanya kama TAKUKURU mkoa wa Iringa na wilaya ya Iringa. Kwa hiyo sisi kama TAKUKURU tuna kauli yetu mbiu moja inasema, kuzuia rushwa ni jukumu lako na langu, tutimize wajibu wetu. Kwa hiyo tufanyeje wananchi? Wananchi tunawaomba tushirikiane na TAKUKURU kwa kutoa taarifa ambazo zina viashiria vya ukiukaji wa maadili katika maeneo yenu, ili tuweze kushirikiana kuweza kuondoa hili tatizo la rushwa na hawa wala rushwa walioko ndani yake. Kwa hiyo tunawaomba sana tuweze kushirikiana pamoja. Lakini la pili ni kuelekea uchaguzi. Tumefanya kazi nzuri sana katika michakato mbalimbali ya kupata wahusika na inaendelea, lakini bado tunahitaji ushirikiano wenu kwa sababu bila nyinyi sisi hatuwezi kufanya chochote. Kwa hiyo tunawaomba wananchi kwa ujumla mtoe taarifa zozote za ukiukwaji wa taratibu zilizopo ili tuweze kushirikiana na kukomesha tatizo la rushwa, kwa sababu unapopata au unapopewa rushwa kwa ajili ya masuala ya uchaguzi, manake utapoteza haki yako na utapata mtu ambaye hastahili, na huyo mtu ataweza kwanza kurudisha fedha yake kuliko kuanza kuwatumikia wananchi.